Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Karibu katika Shamba Shape Up. Leo tumekuandalia kipindi maalum cha matatizo mawili ambayo ni changamoto kubwa wanaokabiliana nayo wakulima katika mashamba ya mahindi. Moja, linaloweza kuharibu zao lako la mahindi wakati linakuwa, na pili, linaloweza kuharibu mavuno yako kama hautakuwa makini sana na mahindi yako.
Naomi nami tulimtembelea mkulima George huko Mbita katika fuo za Ziwa Victoria, na tumekutana na majinamizi mawili, mdudu wa mahindi wa mabuu na kwekwe ya Striga. Oh, ni waharibifu sana, lakini tunaenda kujifunza jinsi ya kukabiliana nao tukitumia mbinu inayoitwa push and pull.
Wakati Tony akienda kutafuta namna ya kuwasaidia kuku, Naomi analeta mtaalamu Bwana Alois Ndiege kutoka Isipe. Ni mtaalamu wa matatizo ya mahindi na mtama katika eneo hili, na kama George alivyotuambia, anapata mavuno kidogo sana na tunahitaji kufanya uchunguzi. Tatizo lake la kwanza ni ua hili la zambarau ambalo ni kwekwe la Striga, pia linajulikana kama gugu mchawi.
Pia striga yenyewe huwa inapeleka mizizi yake, inashikana na mizizi ya mimea, alafu inavuruta zile chakula yote ambayo inatakana itumike na mimea, eh? Na mwishowe hakuna mavuno kwa upande wa mimea.
Alois anaendelea kueleza kwamba kama unaona mafundo au shina fupifupi kwenye mahindi kama hivi, basi mmea wako umeshashambuliwa na Striga, lakini haijafika chini bado. Hata hivyo, tayari ishafanya uharibifu wa 50% kwenye mmea wako. Lakini tutafanya nini kudhibiti hili? Tunaenda kujifunza kuhusu teknolojia ya push pull baadaye. Lakini kwanza, Alois anachimbua shina moja la mahindi kwenye shamba na kutuonyesha haswa jinsi magugu la Striga linavyojisikiza kwenye mizizi ya mimea wa mahindi na kula mmea. Lakini hayo siyo yote. Kunaonekana kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Alois kama alivyogundua Naomi. Alois anamwambia George kwamba akitumia teknolojia ya push pull anaweza kuwamaliza wadudu wa mahindi. Desmodium inapandwa pamoja kuzuia magugu. Pia ina harufu mbaya sana ambayo inafukuza mdudu wa mahindi au mabuu. Nyasi ya nepia inapandwa kuzunguka mmea. Inavutia mabuu kutoka kwenye mahindi kwani hupenda kutaga mayai juu ya nyasi ya nepia. Mdudu mabuu anavyotaga mayai, anatoboa jani la nepia ambalo huzalisha ulimbo au gam ambao unaua kiwavi. Alois anatuonesha mdudu halisi anayeharibu mahindi ya George. Salala! George ana tatizo kubwa na mahindi yake. Yamekuwa yakiharibiwa na magugu ya Striga na mabuu. Alishauriwa kwamba mbinu ya kilimo inayoitwa push pull inaweza kulinda hivi vyote na kusaidia kuhakikisha upatikanaji wa zao zuri lenye faida siku za usoni. Shamba Shape Up inawapeleka George na Agnes kwenye kituo cha utafiti cha Isipe kujifunza jinsi ya kuanza kutumia mbinu ya push pull.
George, Agnes, karibuni sana Isipe.
Sawa.
Hapa ni center ya kufanya utafiti kwa mimea mengi kama mahindi, wimbi, mtama na mchele. Hivi leo unaenda kufundishwa futa sukuma ukitumia Napier na Desmodium.
Ili kupanda push and pull, lazima utayarishe shamba lako wakati wa kiangazi. Lima shamba mpaka udongo ulainike kabisa. Tia alama shambani ili upande mistari mitatu ya nyasi za nepia zikizunguka shamba lote la mahindi. Kisha panda nyasi za nepia kingoni mwa shamba kuzunguka shamba la mahindi. Acha nafasi ya sentimita 75 kutoka mmea mmoja wa nepia hadi mwingine katika mshororo au safu.
Ongeza kiganja kimoja cha mbolea asili katika kila shimo kabla ya upanzi. Panda jiti moja ya shina tatu ya Napier grass shimoni. Hakikisha inchi 2 au shina 2 ya jiti zimefunikwa na udongo na kisha unyunyize maji. Kisha kuanzisha desmodium, lazima zipandwe kwa mfumo wa kubadilishana au kupokezana na safu za mahindi. Pia desmodium inapandwa ikiachana kwa upana wa sentimita 75 kutoka mmea moja hadi mwingine. Unaweza ukapanda mbegu za desmodium. Utahitaji kama kilo 1 ya mbegu kwa ekari moja. Au unaweza ukapanda miche za desmodium. ICIPE inapendekeza upande ukitumia mbolea asili na mbolea ya superphosphate. Wadudu kama mabuu hawapendi harufu ya desmodium. Kwa hivyo itawafukuza kutoka kwenye mimea ya mahindi. Desmodium pia inaboresha rutuba mchangani na kuzuia buda au striga kuota mizizi yake kwenye mizizi ya mahindi. Hivyo basi mahindi yanaokolewa. Sasa George na Agnes wamejifunza hatua za kwanza za kuanzisha push and pull. Sasa basi, twende kwenye hatua nyingine.
Tumefika kwa sehemu yetu ya pili ya mafundisho. Hapa nataka kuonyesha tuko na Napier ambayo imekuwa established vizuri. Ziko hapo line tatu.
Ndio.
Katikati tuko na 1 meter space ama nafasi kati ya Napier na Desmodium.
Ndio.
Sasa hivi nataka kuonyesha vile unaweza kupanda ndani ya plot yako ambayo tayari imekuwa na Desmodium ambayo imetengenezwa vizuri.
Hakikisha kwamba mshororo wa kwanza wa mahindi una umbali wa mita 1 kutoka kwenye mshororo wa ndani wa nyasi za Napier. ICIPE inapendekeza sentimita 75 katikati ya kila mshororo wa sentimita 30 katikati ya kila shimo katika mshororo. Weka kijiko kimoja cha mbolea ya TSP kwa kila shimo. Panda mbegu moja ya mahindi kwa kila shimo. Hizi nyasi za Napier zitavutia au kuvuta mabuu au mdudu wa mahindi kutoka kwenye mahindi na hivyo basi kutaga mayai yao kwenye Napier na sio mahindi. Na Napier haziruhusu mabuu kukomaa. Hivyo basi mahindi yanalindwa na nyasi za Napier ni salama kwa lishe ya mifugo.
Tuko sehemu ya tatu ya shamba letu.
Ndio.
Hapa vile nilikuambia tuko na line tatu ya Napier.
Ndio.
Katikati ya Napier na shamba letu kuna nafasi ya mita 1.
Kweli. Ndio.
Na hapa ndani kuna mahindi ambaye ni wiki 2.
Ndio.
Nataka kukuonyesha vile unaweza kumanage shamba lako saa ile bado mahindi iko changa.
Ni vizuri kudhibiti push and pull yako vizuri. Baada ya wiki 3 na 6, punguza majani ya desmodium ili yasimee kupindukia katikati ya mahindi. Majani yaliyokatwa yanaweza kutumika kama lishe ya mifugo. Kumbuka kupalilia shamba lako lisiwe na kwekwe. Mwishowe, push and pull yako itatoa mazao yasiyokuwa na wadudu kamwe.
Unaonaje shamba letu ya push pull?
Maajabu, ni maajabu sana.
Ni maajabu.
Sijaona shamba kama hii.
Ndio nakwambia. Ukifuata yale yote ambayo niliwafundisha,
Ndio.
Utatarajia kuwa na mahindi mzuri kama hii ambayo iko na cobs kubwa kubwa.
Nimeona.
Hebu shika.
Hey, maajabu.
Ni mzito sana.
Maajabu, Mzito sana sana.
Ni mzito.
Vizuri.
Hata
Si mzito?
Kabisa kabisa kabisa.
Hey, hii ni kubwa sana.
Inafurahi, unafurahi?
Sana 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 sana.
Mara tu unapozalisha zao zuri la mahindi, unakuwa na uhakika wa chakula na pesa ya kulipa ada ya shule, matibabu na matumizi mengine. Kifuatacho baada ya mapumziko, aflatoxin.
Unadhibiti vipi mahindi yako kutokana na sumu kali ya aflatoxin?
Karibu tena
kwa Shamba Shape Up. Na sasa kwa ushirikiano na washirika wetu, tungependa ujifunze mengi zaidi kuhusu kuvusumu au aflatoxin.
Kudhibiti sumukuvu katika mahindi kabla na wakati wa kuvuna. Kote barani Afrika, watu hutegemea mahindi kama chakula muhimu. Lakini ukuzaji na uvunaji wa mahindi usipofanywa kwa njia inayofaa, kuvu au kwa lugha rahisi ukungu unaweza kuota kwenye mahindi. Kuvu hizi zinaweza kuongezeka kwenye mahindi yanapohifadhiwa. Aina fulani ya kuvu hutoa sumukuvu. Wakulima na walaji wengi wa mahindi hawazifahamu sumu hizi. Hatimaye sumukuvu hii huingia katika chakula chetu. Kula chakula chenye kiasi kikubwa cha sumu kunaweza kusababisha madhara kiafya papo hapo. Ulaji wa chakula chenye kiasi kidogo cha sumukuvu huchukua muda mrefu kabla ya madhara kubainika. Sumukuvu huharibu maini na figo.
Hawa ambao wanakula mahindi ambayo yana sumukuvu tayari, madhara kwa leo hayawezi kuonekana, lakini yanaweza yakaonekana baadaye kupitia wao na hata kwa vizazi vyao. Kwa hiyo hawa tunawashauri wasiendelee kufanya hivyo, na ni hatari wanapokula mahindi ambayo yana sumukuvu kwao na kwa mimea na kwa wanyama wao.
Kulisha mifugo chakula chenye kuvu kunaweza kusababisha uwepo wa sumukuvu katika miili yao na kupunguza uzalishaji wa mazao ya nyama. Sumu hiyo huingia katika maziwa na kwa kiasi kidogo katika nyama na mayai.
Mazao yaliyoharibiwa na sumukuvu, ukitumia, binadamu akitumia anaweza akadhurika akapata magonjwa kama kensa na baadaye humletea kifo. Pia ukiwalisha wanyama, hawa wanyama unaweza ukapata hiyo sumu kwa njia ya maziwa na njia.
Katika video hii tutaona kuvu zinakotoka, zinavyokuwa na jinsi mbinu bora za kulima na kuvuna zinavyoweza kutulinda dhidi ya kuvu. Kuna aina ya kuvu zinazoota katika mahindi, karanga na vyakula vingine. Baadhi ya hizo kuvu huota sumu inayoitwa sumukuvu. Sumukuvu ni kemikali inayotolewa na kuvu ambazo huishi katika udongo kwa kula mabaki ya mimea. Huwezi kuona kuvu zikiwa kwenye udongo kwa sababu ni vimelea vidogo sana, lakini zinapoingia katika mahindi yako zinaweza kutoa sumu kali sana. Tukiangazia kuvu zinazoishi kwenye mabaki ya mimea ardhini kwa hadubini, tunaona kwamba ni mkusanyiko wa nyuzinyuzi ndogo sana zinazotanda kwenye mabaki ya mimea ili kupata chakula. Msitu wa mashina madogo madogo huchipuza kutoka kwenye nyuzinyuzi hizi. Kila shina huchanua mbegu kadhaa ndogo ndogo ambazo husambazwa kwa urahisi na upepo. Mbegu hizo ni dogo mno kiasi cha kutoonekana kwa macho. Mbegu hizo zikitua kwenye ndevu za hindi huanza kuota kama tunavyoona hapa. Baada ya hapo, kuvu humea kutoka kwenye ndevu na kuingia kwenye kiini cha punje changa za mahindi. Kuvu hizo hukaa ndani ya punje ya mahindi na kuanza kutoa sumukuvu. Sumukuvu haina rangi, lakini hapa tunatumia rangi ya njano ili kuonyesha jinsi sumu hiyo inavyosambaa kwenye punje ya mahindi. Katika hatua za mwanzo, punje ya mahindi inaweza kuonekana kana kwamba haina kuvu ndani yake. Lakini baada ya kuvu kumea ndani ya punje ya mahindi kwa muda fulani, punje inaweza kubadilika rangi na kuvu inaweza kutoka nje yake. Kuvu ikishatoka nje ya punje ya mhindi huzalisha marundo ya mashina miembamba na mamilioni ya mbegu ndogo ndogo. Marundo haya ndiyo tunayoona kama kuvu. Kwa hivyo, sasa tunafahamu kwamba kuvu huishi kwenye udongo na kuwa upepo unaweza kubeba mbegu zaidi hadi kwenye hindi.
Wakati mwingine, kiini cha punje ya hindi huwa na kuvu na sumu kuvu, lakini hatuwezi kuziona. Punje za mahindi huonekana kuwa zenye afya lakini si salama. Kuna uwezekano mkubwa wa mahindi kuingiwa na sumu kuvu kama kukiwa na joto na ukame. Kwa kuongeza mbolea na kuacha mabaki ya mahindi shambani mwako, unaweza kuhifadhi unyevu kwa muda mrefu, kwa hivyo mimea yako haitaathiriwa sana. Mimea ya mahindi yenye afya bora pia hustahimili kuvu vizuri.
Ni kuweka mbolea kwenye mashamba yetu, hii mbolea ya ng'ombe ya samadi, na kuacha mabaki ya mabua shambani kwenye inafanya virutubisho kwenye udongo. Hatima yake inaweza kuboresha mimea yetu vizuri na kushindana na vimelea vile vya sumukuvu.
Wakulima nchini Tanzania pia hulima mahindi na mbaazi pamoja. Mbaazi hufanya ardhi kuwa na rutuba na kuimarisha mahindi. Katika shamba lililo kwenye mteremko, unaweza kuhifadhi unyevu ardhini kwa kupiga matuta shambani. Wakulima wengine hupanda nyasi ya mifugo katika matuta ili kuyaimarisha. Pia unaweza kupanda mapema ili kuhakikisha kwamba mimea yako haitakumbwa na ukame na joto kali wakati mahindi yanaanza kuzaa. Kadri hindi linavyokuwa kubwa, ndivyo maganda yake yanavyolinda punje za mahindi dhidi ya kuvu. Wadudu wanapotoboa mashimo kwenye maganda au ndege wanapokula ncha ya hindi, kuvu huweza kuingia kwa urahisi katika hindi lote. Mahindi huhitaji maji ili kukua, lakini yanapokomaa yanahitaji kukauka. Hali ya unyevu wakati wa kuvuna hufanya kuvu kumea kwa haraka.
Sumukuvu inatoka kwenye vimelea ambavyo vinasababisha kwanza kwenye ukungu ambao unasababisha kuoza kwa huo ukungu unaingia kwenye mimea alafu inasababisha mimea uoze.
Vuna mahindi yako mara tu yanapokomaa, wakati maganda yakiwa bado meupe. Kadri unavyoacha mahindi yako shambani kwa muda mrefu, ndivyo yanavyoharibiwa na wadudu na ndege.
Viashiria vinavyonionyesha kwamba mazao yako yamekomaa na yako muda mwafaka wa kuvuna ni pale bua inapobadilika rangi ya kahawia mpauko na gunzi kuinama chini, ndo muda mwafaka wa kuvuna.
Unaweza kuacha mahindi kwa wiki moja au mbili yakauke shambani. Usichelewe mno kuvuna, hasa ikiwa kuna dalili za mvua kunyesha. Mvua inapopiga kwenye mahindi yaliyokomaa huharibu maganda ya mahindi, ni kusababisha kuvu na sumukuvu kuongezeka. Kagua shamba lako la mahindi kila baada ya siku chache. Ikiwa mahindi yanakauka vizuri, unaweza kuyaacha, lakini kama yanaanza kuharibiwa, vuna mara moja. Vuna mahindi yako ukiwa na jua, kwa sababu marundo ya mahindi yenye unyevu huwa vigumu kukauka, kwa hivyo kuvu itaota. Unapovuna mahindi, kumbuka kwamba kuvu zinazosababisha sumu kuvu huishi kwenye udongo. Kama ukiondoa maganda ya mahindi moja kwa moja shambani, unaweza kuweka mahindi yako kwenye kikapu au gunia ili uyabebe hadi nyumbani bila kugusa udongo. Wakulima wengi wa nyanda za juu za Tanzania hukata mashina ya mahindi yaliyokauka na kuyakusanya kwa wiki moja au zaidi kabla ya kuvuna mahindi yenyewe.
Baada ya kuondoa maganda, angalia kila hindi kwa makini kuhakikisha halina kuvu na punje zilizobadilika rangi. Kwa kuwa ni rahisi kuona dalili za kuvu, ondoa mahindi mepesi kwa sababu mahindi yaliyovamiwa na kuvu huwa mepesi kuliko yenye afya. Kwa sababu baada ya kuondoa maganda, punje za mahindi kwenye gunzi hazihifadhiwi chochote. Hakikisha kwamba mahindi hayagusi udongo. Unaweza kukusanya mahindi yenye afya kwenye mikeka au turubai safi.
Sumukuvu ninaepukana kwa sababu wakati wa kuvuna mazao hayo unayaweka juu ya turubali yasiguswe na vumbi, kwa sababu ile vumbi inasababisha pia sumukuvu.
Chagua mahindi yaliyoharibika au ondoa sehemu ya hindi iliyobadilika rangi. Weka mahindi yaliyoharibika mahali tofauti na kisha uyaharibu kwenye shimo.
Nikipeleka nyumbani, nikivuna, nikapeleka nyumbani, ninatenga yale mahindi ambayo yanakuwa na sumukuvu, alafu baadaye nikimaliza kutenga, ninakusanya mahali pamoja, alafu nachoma.
Peleka mahindi yako mazuri nyumbani ili uyakaushe vizuri kwenye hema au turubai. Kwa hivyo, tumejifunza nini? Kuvu ambazo huota kwenye mahindi na nafaka nyingine zinaweza kuota sumu hatari inayoitwa sumukuvu. Kuvu hizi huishi kwenye udongo. Zinaweza kusambazwa na upepo na kushambulia mimea yako inapokumbwa na ukame, joto au inapojeruhiwa na ndege na wadudu. Kwa kudumisha rutuba shambani mwako na kupanda mapema, mimea yako itakuwa na nguvu na haitaathiriwa sana na wadudu au kuvu. Mara baada ya mahindi yako kukauka na maganda yangali meupe, yavune ndani ya wiki moja au mbili. Tenganisha mahindi mazuri na yaliyoharibika. Kamwe usiweke mahindi unayovuna ardhini, la sivyo kuvu zitaingia kwenye mahindi yako na kuyaharibu unapoyahifadhi. Choma mahindi yote yaliyoharibika. Kamwe usiyatumie kama chakula cha mifugo. Ni lazima watu na mifugo wawe na afya njema wakati wote na wasile chakula chenye sumu.